Bwana, nazungumza na Sekeli JR. Huyu ni shabiki nguli na mashuhuri, na kubwa zaidi tu nikukumbushe huyu bwana ni kwa mashabiki pindi wanapoitisha matamasha yale ya kucheza mpira, basi naye huaga na sakata kabumbu kweli kweli. Sio tu shabiki kimaneno, lakini pia hata kivitendo boli analijua kweli kweli. Lakini tuanze bwana, nasikia tetesi za Kinzumbi, vipi hapa?
Kaka, za ndani hizo tuziache kwanza muda huu kwanza. Yani sasa hivi tutaharibu story. Tumalize kwanza shughuli yetu ya leo hii, hayo mengine yanakuja. Yani yanakuja mambo mazuri hapo.
E bwana, mkaona mkimuua mjelajela katikati ya jiji mtaleta maafa, mkamsogeza kando ya nchi, huku mmekusudia kumfanya nini huyu?
Kwanza niseme kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, siku ambayo tulikuwa tumeisubiria kwa hamu imefika, imetaradadi leo niseme. Mchezo hautakuwa rahisi kama tunavyofikiria kwa sababu ukiangalia Yanga ina michezo mkubwa mwanzoni, nadhani katikati ya wiki ijayo tuna mchezo kidogo wa kombe la shirikisho ambayo tunaenda kucheza hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo kupitia hilo tunasema huu mchezo ni maandalizi ya mchezo huo. Unaposhinda mechi mchezo huu unajiandaa vizuri vyema kuna mchezo unaofuatia. Kwa hiyo niwaambie tu Prison, tunatambua tuna mechi ijayo sisi ngumu, lakini pia tunauthamini sana mchezo ambao uko mkononi mwetu ambao ni wa leo dhidi yao. Na wanajua mara nyingi tumeshakutana sana hasa kwenye hatua kama hii na huwa tunawashinda. Na leo tutaenda kuendeleza kile kile ambacho kilitokea msimu au miaka iliyopita hivi karibuni. Kuwaleta Chamazi, nadhani kila mmoja anatambua kwamba sasa hivi kuna uboreshaji wa uwanja wetu wa Taifa. Kwa hiyo tukaona sisi tukienda uwanja Uhuru tutakuwa bado hatujalizika, hatuliziki yani. Kwa hiyo tukabidi tuwasogeze pembezoni kidogo mwa mji huku kuja kufanya cha kwetu. Tunataka tufanye iwe siri. Kwa hata nyinyi waandishi wa habari leo mkiangalia haya matokeo, mechi ikiwa magoli yakiwa mengi zaidi, mengine msia post.
Baadhi ya mashabiki wameanza kutabiri kwa matokeo leo itakuwa 3-0, kwa maana kwamba leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, tutegemee magoli matatu. Bwana, kwa upande wako imekaaje?
Bwana, ukiangalia kabisa unaona kabisa leo ni siku ambayo yani au ni tarehe ambayo haigawanyiki. Umeona, haigawanyiki kwa mbili, si ndio? Inagawanyika kwa tatu wenyewe yani. Kwa hiyo niseme kupitia hilo mimi labda niwakumbushe kitu kimoja. Tanzania Prison. Huu mchezo wa leo ni mchezo special sana kwa wananchi wa Yanga Afrika. Tuna jambo mahususi sana la ugali sukari. Umeona? Kwa hiyo pila ambayo itapigwa leo hapa ni pila ugali sukari, ambalo unaambiwa Mtanzania wa kawaida. Ugali sukari ndugu yangu, usilisikia limezungumzika, unaweza kama rahisi kaka, ugali sukari hali mtu au Mtanzania huyu hali ugali sukari ambaye anapewa analipwa mshahara milioni 3 kushuka chini. Lazima uwe na milioni 3 plus ndio unaweza kuja kula ugali sukari. Umeelewa vizuri? Sio Mtanzania wa hali ya chini duni anaweza kula ugali sukari kaka. Ni mtu ambaye analipwa hela milioni 3 kwa mwezi kwenda juu ndo anaweza kufanikisha kula ugali sukari nyumbani kwake.
Lakini chakula cha hadhi,
Yes. Yaani kuna watu wametafasiri tofauti.
kumbe ni chakula cha hadhi.
Yaani ni hadhi ambayo iko juu sana ndugu yangu. Maisha ya kawaida, weka hata maisha ya kawaida, milioni 3 mtu alipe milioni 3 au milioni 4. Huyo ni mtu wa aina gani maisha yake? Ni hadhi, maisha hali, ataendesha gari, ataajiri watu, yani kuna vitu ambavyo lazima atakuwa navyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakula